Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kubwa zaidi ni siku ya jana, bodi ya ligi walitangaza kuwa ratiba ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imeshatoka rasmi na timu mbalimbali sasa wanajua ni nani watacheza naye katika mzunguko huo wa pili. So baada ya ratiba hiyo kutoka, shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa taarifa kuwa kuna ratiba nyingine feki ambayo inasambaa na kuvuruga ile ratiba ambayo imetolewa na bodi ya ligi. Kupitia katika taarifa iliyotolewa hii leo na shirikisho la soka Tanzania TFF, ilikuwa inasomeka kuwa taarifa: bodi ya ligi TPLB na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wanakemea vikali taarifa ya upotoshaji inayosambaa mitandaoni kuhusu ratiba ligi kuu ya Vodacom. Ipo ratiba inayoonyesha kuwa Februari 29, 2020 Young Africans watacheza dhidi ya Mbeya City, wakati huo huo watacheza dhidi ya Coastal Union katika tarehe hiyo hiyo. Na pia ratiba hiyo inaonyesha Machi 31, 2020 watacheza na Alliance na siku hiyo hiyo watacheza na Mbao FC. Ratiba inayosambaa ni potofu na inatofautiana na ile iliyotangazwa na bodi ya ligi TPLB. Tunawataka wote wanaosambaza ratiba hiyo isiyo sahihi wakiwa na nia ovu waache mara moja, iliandika taarifa hiyo iliyotolewa leo Januari 31 mwaka 2020 na afisa habari na mawasiliano TFF Clifford Marion Ndimbo. Na mwenye ndo taarifa iliyotolewa hii leo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.